We Tekla, mbona kule jikoni ni kuchafu namna ile na wewe umekaa hapa tu una chati? Naongea na wewe. Unashindwa kufanya kazi, unakaa tu. Vyombo vichafu umekaa hapa, una kazi gani?
Hivi mama, utaacha lini hilo gugu lako kama kasuku mjamzito? Yaani mtu ni unafika tu unaanza kulalama kulalama, unachosha.
Unasemaje wewe? Hivi kwa nini unaongelea maneno ya kijinga namna hiyo? Wewe hakunijibu hivyo wewe? Eh? Nani anakupa kiburi wewe? Naongea na wewe, nani anakupa kiburi? Allah.
Ndio anaona mapigo yangu jinsi ninavyopiga hapa, mapigo yangu anakuwa anaona kabisa sio vizuri jamani.
Yule mtoto mimi ndio roho yangu, ndio kila kitu kwangu.
Kiufupi, kuanzia sasa hivi humu ndani sitojihusisha na kitu chochote kile. Wewe Bi Msumi, naomba unisikize kwa umakini. Kuanzia leo naomba utafute binti wa kuwa unamlea huyo msukule wako. Nimechoka.
Umenihitaji wewe? Hivi unapata jeuri wapi wewe mtoto? Kwani huyu alipenda kuzaliwa hivi? Eh? Unakuwa utazaa. Malipo ni hapa hapa duniani nakwambia. Kaendelee na mambo yako. Halo. Ah, si tunamshukuru Mungu tunaendelea kiasi. Wa kiume? Jamani. Sasa mimi wa kiume wa nini na changamoto nilionayo hii ya mwanangu? Jitahidi basi utafute mtu mwingine, mimi wa kiume haiwezekani. Hapana. Jitahidi bwana unitafutie wa kike. Mimi nitakuongeza hata hela. Sawa basi utanijulisha. Ah. Yaani watu wengine bwana.
Mimi namwambia nataka mtoto wa kike, yeye ananiambia wa kiume. Wa kiume anakuja kufanya nini hapa? Yaani kaka kashindwa kujiongeza, anajua kabisa mimi na changamoto ya mtoto wangu hapa. Huyu binti sasa hivi ameshakuwa, ataweza kumbadilisha nguo? Yaani watu wengine sijui wakoje. Hela nampa lakini hajifikirii. Mama, atakuja dada mzuri, atakulea sawa eh? Tutapata tu dada, umesikia mwanangu eh? Tutapata dada mwingine mzuri eh? We vipi, kulikoni?
Sasa madamu wewe mwenyewe uone. Yaani tunaingia ndani bila kupiga hodi. Eh? Tunakuta sasa mtu hajavaa hapo, madamu wewe mwenyewe unaona kabisa. Hiyo ni laana, mimi nakaribishwa mjini na laana kweli jamani.
Makubwa haya. Wetefa, kaa vizuri, kuna mgeni. Sinaongea na wewe. Unisikia au kiburi? Wewe umepatwa na nini wewe?
Kwani mama, wewe una shida gani labda? Mbona kila siku shoot drama hapa ndani?
Unanilazimisha nifanye drama, mimi siko huko mwanangu. Eh?
Wewe naye nani?
Huyu mgeni wetu. Karibu.
Sio karibu tu. Karibu, kwani huyo mtoto wako sijui nani yako huyo ameshavaa. So nageuka hapa tena nakutana na laana. Hizo ni laana mama hizo.
Ameshakaa vizuri bwana, hebu njoo kae.
So mgeni anakuwa anakuja kuja hapa, nyinyi mnakuwa mmekaa kaa tu ovyo ovyo. Nakaribishwa na laana mjini mimi.
Unangenda wewe. Jamani. Sasa watu wote tumekaa kwenye kochi, wewe unakaa chini. Hebu nyanyuka ukae hapa. Karibu, hapa ndio nyumbani kwangu.
Nimepaona yani kule kwetu ni nyumba kama hili. Tunasema ni ikulu, wanafikia wale wageni wakubwa wakubwa wale, mavibosile vibosile wale. Wale mavyeo vyeo vyao wale.
Nisikilize sasa. Humu ndani tunaishi watu watatu. Niko mimi, kuna yule pale binti yangu mkubwa na pia kuna binti yangu mwingine. Ila binti yangu mwingine ana changamoto yake tu ya mwili. Sasa kilichokuleta hapa ni kumhudumia huyo binti. Sasa hiyo 400,000 ninayokupa, naomba umhudumie vizuri. Muhudumie kama unahudumia ndugu yako. Sijui umenielewa? Ila japo utakuwa unamhudumia huyo binti na kazi nyingine za hapo utakuwa unafanya. Kwa sababu yule binti yangu ni mvivu, ni mvivu hakuna.
Yaani sio tu mvivu. Kiufupi kuanzia sasa hivi humu ndani sitojihusisha na kitu chochote kile. Yaani kiufupi wewe ni houseboy humu ndani. Alafu nilisahau. Ukimaliza hapo kamuoneshe na yule ndoto chako.
Unasemaje we mpumbavu? Niangalie kwanza. Hivi hili toto vipi jamani?
Madam, ina maana humu ndani mnafuga misukuleti?
Koma.
Sasa si nimesikia kabisa mwanao hapa anazungumza kuhusu masuala ya misukule ndondocha hapa.
Nakwambia ukome tena. Fata kilichokuleta humu ndani.
Hapa.
Hilo domo lako hilo lisije likafanya sababu ya mimi kukuchukia. Fanya kilichokuleta.
Sasa madam, nimesikia kabisa hapa mtoto wako ana
Kimya!
makubwa sasa. Sasa naona kama nimeingia jeshi. Najuta mimi kupanda basi, yani nilitamani sana basi, ila naona kama sasa nimeingia vitani hapa. We dada ni musukuleti. Yaani umekaa humu peke yako umekuweka. Ye. Alafu ni mtu mzima sana wewe. Yaani mimi ndo nimeitiwa kufanya kazi kama hii kabisa huko mjini. Nimetoka nyumbani nimeacha shamba mimi nimekuja kukuhudumia wewe. Mtu mwenyewe namuona anatetemeka na baridi hamuna. Yaani kaka kama msukule vile. Huyu hapana, huyu bwana. Huyu bwana atakuwa amekuloga wewe. Sema tu ujijui. Ukijijua wewe umelogwa. Yeah. Yaani utafanyia kitu kibaya hawa wewe. Na uhakika kabisa wewe umelogwa wewe. Yaani mimi nikufute wewe uchafu wako. Eh? Hata kama mshahara ni mzuri kabisa, mzuri umenona. Hapana bwana. Mimi nakataa kabisa. Alafu huyu mama huyu atakuwa kamloga huyu. Kwa sababu mama ana hela huyu afu mwanaume hana. Eh? Mama kajaa pesa tu, mwanaume sijamuona hapa. Hizi mali zote anatoa wapi huyu? Yeah, Mungu atakusaidia mama, utapona, unasikia? Yaani utapona kabisa yani. Ah. Ila mimi hapana bwana, hii kazi hapana. Nakuja huyo musukule kabisa. Yaani kama lile lipicha la kizombi kabisa naliona kabisa kule kwetu kijijini wakituwekea katika ule ukumbi jamani. Yaani Mungu ana mengi kabisa jamani. Mungu ana mengi.
Binti mwenye miguu kama milumba hizo, nitaikata kata kwenda kujengea choo mimi.
We mbwa, umesema miguu yangu ni nini?
Ni milumba hiyo. Sasa mimi nafanya hapa usafi ili madamu akija hapa akute kumeng'alang'ala, kumemelemeta, kupo mwelele mwelele. Wewe unaleta leta mauchafu tena mwenzako nateseka hapa napinda viuno.
Hivi? Alo. Yes my, niambie. Ah, nimekumiss pia. Ndio. Nipo tu nyumbani hapa nimeboreka mwenyewe nilikuwa najiandaa nije. Hata mimi pia nilienjoy sana. Ndio maana hata nimekumiss. Yeah. Kweli siwezi kumpa mtu mwingine zaidi yako. Si unajua ninavyokupenda. Ah, sema unanidekeza sana, yani kama mtoto wa mwisho. Ndiyo, amini. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kulisi nafasi yako. Hata usijali. Muda hata sio mrefu nakuwa hapo. Sikia baba mtu mzima mwenye midevu imekujaa, lakini umekosa pahali pa kuishia. Umekuja nyumbani kwetu unaishia tu kufanya usafi, unafua chupi zetu, yani huna hata mwelekeo. Leo unakuja kuvunja simu yangu. Huo ujasiri umeupata wapi labda? Eh? Unajua simu imenunuliwa kwa gharama ngapi? Eh? Sasa nakwambia hivi, hii simu utailipa. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Chunga sana hawa watoto wako wasije kuja kuishia katika hii hatima ambayo umeishia wewe.
Sikiliza wewe nikwambie. Yaani usinifanye mimi mjinga unajua. Mimi nafanya usafi hapa, wewe unaleta miguu yako, si unataka nifanyaje sasa? Babu ya.
Kaa kimya.
Kaa kimya na wewe sasa.
Kimya!
Kimya na wewe sasa, hapa ni ngoma ndio unapiga huku mimi napiga huku sasa. Tuone sasa.
Sikia nikwambie baba jitu zima mwenye mindevu isiyokuwa na mwelekeo. Simu yangu utalipa kwa gharama yoyote ile, tena kutumia mshahara wako.
Muangalie. Unakwenda kama unarudi. Sikiliza wewe bwana, wewe usinitishe bwana. Yaani usinitishe kabisa, mimi mwenyewe hapa tauni kitambo sana, ndio maana sasa hivi naswaga. Nikipita hata kule mtaani na kwenda kuemea wanasema nimekuwa mjanja. Unaletea zako bwana. Ipo siku na sisi tutapata tu bwana, na sisi si watoto wa Mungu. Sisi maskini ni watoto wa Mungu, ipo siku tutapata. Unanitisha mimi. Mimi ndani na mheshimu madam tu labda na yule ambaye ni zombi yule. Ndio namheshimu kwa sababu aongei na yeye. Nyoka wewe, mwangalie unakwenda kama unarudi.